Kwanza nawashukuru sana wananchi wa Isiolo kwa kunipigia kura mara mbili. Hata kama hamjaniona, mimi kazi yangu ninachapa Nairobi na kuwapasha hapa ground, si ndio? Alafu wengine wanasema ni kelele peke yake huyu mama anapiga. Ninajua wengine ni wafanyikazi wa county, we understand, lakini mkule mshahara handout sahi 2027 piga kura na tunakubaliana, kula pesa ya county, kula handout, kwa sababu hizo handout zote ni pesa zenu. Umekubaliana? Kula vizuri saa hizi 2027 you must be guided by your mind. Tumekubaliana? So kwa hivyo yale perepere ya watu wanasema huku nje, oh, sijui mimi nimefanya nini. Juzi kuna watu wameitwa hapa Meru ati wanaambiwa barabara sisi ndio tumetengeza. Hizo barabara zilitengezwa na national government, na mimi nikakuja kufanya public participation pale Rural Police Base. Tumekubaliana? Kuna wale wanaiba projects za watu wanapiga naye kifua. Let them initiate their project, waseme ni yao. Hizo barabara za Mwangaza, there were 10 roads. Barabara ya Nyara, barabara ya Mwangaza Primary, barabara hizi za Kiwanjani, barabara hiyo ya Bula juzi mtu alipigwa kichwa. Hizo barabara zote ni national government. Mimi ndio niliomba Uhuru wakati alikuwa kwa kiti. Mnadanganywa hapa, and I think there was a delegation that came to my house wakati huo kuomba hizo barabara, moja yao ikiwa huyu ndio alikuwa Karezi aliongoza. So kwa hivyo watu wasidanganye nyinyi, musidanganywe, ni lazima mjue haki yenu. Jameni, Isiolo is the last county as far as development is concerned. Last, zero. Wacha mambo watu wananunua opinion poll. Tumekubaliana? Opinion poll inunuliwe, nyinyi mjipange, mjue kura yenu mtapeleka wapi. Hata kama mnataka kupeleka Fatuma Dullo nyumbani ni sawa, lakini mimi nitakuja kuomba nyinyi kura 2027 Mungu akitujalia. Sawa sawa. Lakini namna ambaye mtapeleka nyumbani wale ambaye wanadhulumu nyinyi ni kuchukua silaha yenu ni nini? Silaha yenu ni kura. So kwa hivyo msidanganywe. Najua kuna wengi hawajafanya registration. Mambo ya kupiganishwa kwa msingi wa ukabila. Isiolo tumeishi pamoja, sisi wengine tumelelewa hapa. Hata kama mimi niko na miaka 50 na nilienda shule hapa Wabera, I mean Kiwanjani Primary School. Umekubaliana? Tumeishi kama mandugu. Mambo ya kusema hawa na wale msikubali. Juzi mimi nasikia watu wanasema ati nimekatazwa kupeana title. That is your mandate. Nani alikukataza? Nani alikataza? There is a budget for development. Tumekubaliana? Wakati president alikuja 2022 aliwapatia 31 surveyors Isiolo County. Na hiyo clip iko na president alikuwa hapa. Hawa 31 surveyors walikubaliana na national government 50% ya budget ilipwe na national government, 50% ilipwe na county. National government ililipa yake, county ilikataa kulipa. Ndio maana hamjapata title mpaka sai. Mtu asiseme Fatuma na wenzake ndio walikataza nyinyi title. No. Hiyo ni mandate ya county, wako na budget, lazima wapatiane title. If they fail, they have failed. Hii propaganda Fatuma hii Fatuma, by the way, wakisema Wamenijenga sana. Eh? Kila kitu siku hizi kikifanyika Isiolo, Fatuma ndio alifanya. Fatuma alifanya hii. Fatuma alifanya. Mimi ni mama tu. Kama watu wanajiona wanaume si wajitokeze wafanye vizuri kushinda mimi.
Isiolo watu wamepata shida, sababu jambo kama hili ni show of a failed system. Ni kweli hapa jamii zingekuwa empowered, tungekuwa tunafanya harambee, si mtu angekuwa anajisoti. Kwa hivyo adui mmoja wetu mkubwa ni umaskini, na umaskini unaletwa sababu ya uongozi mbaya. Mnakubaliana na mimi? Kama tukiangalia pale Bura, ndio Waithaka ameenda mapema, nilitaka kumwambia hilo neno. Pale Bura makaburini, mnaifahamu? Iko na ukuta, iko na ukuta, iko na drainage. Mvua imeanza kunyesha tena. Ile msimu mwingine watu wetu walibebwa, nyumba zikabebwa, mali za watu zikabebwa, watu wakaathirika. Na sasa wana Isiolo wameteseka sana. Hapa Barasa Park Market, kuliko drainage ifanywe, inakuja inamwagwa mchanga. Hiyo ni haki? Makaburini hapa Bura hakuna ukuta, hakuna drainage. Hivi karibuni mvua ikinyesha, utakuwa unatembea kwa barabara unakutana na jeneza. Na hii yote, hiyo kweli ni pesa mingi. Tukienda kwa uchumi, kuna hii soko ya Isiolo. Ule gavana wa Meru Mutuma ameingia hajamaliza mwaka moja, 8 months amemaliza soko kubwa Kangeta, kubwa hata kuliko hii yetu Isiolo. Na sasa anaenda kumaliza ya pili. Hii yetu imemaliza miaka ngapi? Kwa hivyo sasa, kama mnanisikia, ni wakati wa kubadilisha. Na kubadilisha kama mjachukua kura. Kama mjachukua kura, kama mjaambia ndugu zenu wachukue kura wote, hatutafika mahali kama jamii mpaka tujipange. Tunakubaliana? Kwa hivyo kama jamii tupange, uhakikishe jirani yako ako na kura, rafiki yako ako na kura, ndio ikifika wakati tusiwe tunapiga kelele huku nje, si ndio? Tuwe mnaketi kama viongozi mnatuuliza maswali. Mlisema mtaleta university, mlisema mtaleta hii Isiolo, mtajengea soko, stadium iko wapi? Kwa hivyo mpaka uwe na kura ndio uweze kuuliza hiyo swali. Na nashukuru sana marafiki yangu MRQ Fatuma Dullo, seneta wetu, kufika hapa siku ya leo, na nawashukuru sana na karibuni tena na tena kwa hii jamii, ndio tuweze kujipanga kwa pamoja. Mnakaribisha wageni, si tunawapenda hapo sasa. Hata na imani wanampenda pia. Na nikimalizia, sababu leo sio siku ya siasa, ni siku ya mchango, siku ya pesa.